Ameandika everything right, but kuna kitu ameandika wrong. So I have to go nipige sahihi mimi mwenyewe nichukue hii packet.
You call that number. Uh-huh.
Hii packet iko na nini? If it is not something dangerous, hii packet iko na nini?
Sasa I want to, yes, hapo sasa.
Lazima niende nipike mwenyewe. Mimi sijaorder anything.
Could please talk?
I have not ordered anything.
Yeah. Yes, don't go, Prezo.
And the first letter has arrived.
Usiende. You
The first letter, card ya Easter ishafika. Imebandikwa vitu ndani yake. That is the first letter.
I hope you haven't thrown it. Eka kwa mfuko, hiyo ni evidence, Prezo.
Niweke kwa mfuko. Nini?
Tia kwa you need to keep it for evidence. Usitupe.
No, I cannot keep something like that. Hata sijui kama iko na uchawi. Kitu kama hiyo hata siwezi ingiza kwangu.
Hey, Prezo,
Sijui kama iko na uchawi.
hii report, Prezo, na uambie au Deutsche Post au watu wa post au you need to talk to them about this also. They need to know. Guys, this is serious. You need to involve the police. Hii mambo hii lazima umu involve. So you can't throw the evidence away when wanasema surely, Farid. That's evidence.
Why must people get rid of me? Ninaiba kitu ya nani hii TikTok? Ninaiba kitu ya nani? Mimi ninafungua tu live yangu, nafanya mambo yangu.
At least kama uta
Why must people want to kill me? Why must people want to kill me? That is my question. Kwa nini mnataka kuniua? Niko na watoto.
Can you just leave Prezo alone? Au watu ambao wametuma hiyo vitu. Leave Prezo alone. Wacha nini naye? This is getting too much. Yes, Prezo, take a picture at least. Piga picha hiyo kitu. Before utupe, piga picha. You need to have evidence.
This is not funny anymore, guys. This is not funny anymore. Kwanza I got this message from post office ya Wajerumani. Nikajiuliza tangu lini post office ya Wajerumani wananiandikia barua, wananiandikia message, na walijua wapi namba yangu, which means hiyo packet imeandikwa mpaka namba yangu ya simu. Na namba yangu ya simu imetoka wapi?
Jina na namba yako. Yes. Yep.
Namba yangu ya simu imetoka wapi?
That means they have your information. Yeah. You need to talk to Deutsche Post.
Tangu lini German post office inaandikia mtu barua ati your packet kuna vile haijafika, tunaomba ukuje uchukue hii packet? Wametoa wapi namba yangu? Na kama post address is not right, why must I pick the packet?
Ni wrong. Yeah, it's wrong.
Kuna ulazima gani I have to pick the packet?
Kweli. Yeah, you need to talk to them about these messages that are coming to you. Hizo za hiyo shati, now this hiyo ya Easter and this other package. You need to talk to Deutsche Pack hiyo au watu wa post about it. You need to involve them in this now because it's getting dangerous, Prezo. You don't know what's gonna come next.
Farid, I will report this issue to my lawyer only. To the German police, it's a waste of time.
Okay.
I have reported so many cases that are just being swept under the carpet.
Lakini hao watu wa post.
Can you give me time? I will come to you, please. Thank you. I have reported so many cases that are just being swept under the carpet. They don't take care of it.
But you need,
Very serious cases I have reported. They are just being thrown away, thrown away, thrown away. So let me just deal with my lawyer. Even if the cases will take 1 year. Let just my lawyer follow up these cases.
but you still
I have gone to the court directly. They are throwing away these cases, and these are serious, genuine, honest cases of internet bullying of women that I hardly know. I know these women. I don't know these women. I've never seen them.
Prezo, usichoke, usichoke please. You still need to go report this. Usichoke kabisa. Hii ni maisha yako and it's very, very, it's serious. Please usichoke. You have to go report ndo upeleke kwa lawyer, Prezo. Na hiyo kitu ni
I will not go to the police, Farid.
sawa. Haya.
Don't push me to the corner.
May God protect you.
I will not go. Sitaenda.
Mungu akuprotect you. Hey, because this is getting too much. This is getting too much now. Hata sijui niseme nini.
And by the way, I am not a fan of going to the police. It is not my thing. I don't like going to the police. It's not my thing.
No one wants to go there.
Yeah, I know, Prezo. Hakuna mtu anapenda kwenda huko. Just relax. Take a few breaths, Prezo, relax.
One day, karma is gonna catch up with these people. One day. These are women I don't know. These are women I have tried to ignore, but they are just on my trail. I don't know these women. One day, one day, one day, karma is gonna catch up. Leo ndio tarehe 28th. Tuliambiwa leo ni tarehe 28th. Which means I was to find something that was going to end my life today. Lakini Mungu amesema hapana. Kama packet ilitumwa, hiyo packet ina nini? Iko na ulazima gani mimi ndio nikaipick? Niweke signature niipick. Hiyo packet iko na nini? Hiyo packet iko na nini, guys? Mpaka ninaandikiwa message na German Deutsche Post. Hii hapa. Watu wanajua kusoma Kijerumani. Hii hapa. Deutsche Post ndio hiyo hapo juu.
Onyesha na nani?
German Post. Iko na ulazima gani? I have to pick the post. If they don't find the owner, why don't they get rid of it or return it to the sender? Kuna ulazima gani lazima niipick?
Usiende huko. Don't go there.
Not everybody that watches me on this camera want me alive, guys. Not everybody. Kuna watu wako na machungu na mimi, yani wakinishika hivi watanimaliza. And that is why Brian Chira was vulnerable. Brian Chira was vulnerable. He did not see any danger around him. He trusted everybody. Mimi kitu imenisaidia kitambo ufikie hii mtu hii Ujerumani, wazungu watakuuliza, "What do you want?" Germany, getting rid of somebody is not easy. It's not easy. Hata hapa kwangu ukikuja huwezi ingia cause tuko na main door. Utagonga kwa nani? Nani atakufungulia? Hakuna. So getting rid of me is going to be a challenge. Hata kama people in Germany are being used, it is going to be a very difficult task to get rid of me hapa Ujerumani.